Apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa wakati mwingine tena aliyotupatia kwa ajili ya kujifunza ukuu na uweza wake, jina lake litukuzwe sana. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, tunakushukuru kwa upendo, wema na huruma zako katika maisha yetu. Siku nzima ya leo umekuwa pamoja nasi, jina lako tukufu lihimidiwe. Tusamee dhambi, uovu na makosa yetu. Ninakusihi tumwagie Roho Mtakatifu akatawala akili zetu, akatawale fahamu zetu. Baba mbinguni, Mungu uliye mwema na Mungu wa pekee, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema kuwa na hekima ya Mungu. Kuwa na hekima ya Mungu. Katika ulimwengu huu kuna watu wanatafuta hekima kwa wanadamu, wanatumia njia nyingi, wanatumia mbinu, wengine wanaenda hadi kwa waganga ili kusudi wapate hekima fulani. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu yeyote mwenye uwezo wa kutoa hekima, ila hekima iko kwa Mungu. Kwa hiyo sasa, kusudi upate hekima kwa Mungu ni rahisi sana. Kuna njia chache ambazo wapaswa uzitumie tu ili kusudi upate hekima kutoka kwa Mungu. Njia ya kwanza ni lazima uwe mtu wa kusoma Biblia. Ni lazima usome Biblia. Katika Mithali sura ile ya 2 fungu la 1 hadi la 6 anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate kufahamu, ukitafuta kama fedha na kutafutia kama hazina iliyostirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Biblia inatuambia kwamba Bwana ndiye mwenye uwezo wa kuwapatia wanadamu hekima. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu amejawa na hekima. Hata ndani ya kinywa cha Mungu yanatoka maarifa. Kwa hiyo kumbe, ukihitaji hekima ni lazima uwe mtu wa kusoma Biblia. Tukiangalia hata katika Biblia tunamwona Sulemani. Sulemani alipomwomba Mungu hekima alipata hekima ya hali ya juu ambayo Biblia inasema kwamba hakuna mwanadamu yeyote atakayepata tena hekima ya juu kumpita Sulemani. Kwa nini? Kwa sababu alijua namna ya kubonyeza batani sahihi ili kusudi apate kupokea. Hata na sisi leo tukihitaji hekima ni lazima tuwe wanafunzi wa neno, ni lazima tutenge muda wetu kuitafuta kwenye Biblia. Kwa nini? Kwa sababu ni hazina iliyopo kwenye Biblia. Nakumbuka kisa cha mzazi mmoja ambaye alifariki. Alipokaribia kufariki, aliweka asset yake kwenye Biblia, ile akaunti ya benki aliweka kwenye Biblia na utaratibu wote kwenye Biblia, akamkabidhi mtoto wake. Lakini kwa sababu mtoto hakuwa na mazoea ya kusoma Biblia, mtoto aliishi maisha ya shida wakati kuna fedha ziko benki. Aliishi maisha ya shida wakati fedha zimetoka kwenye benki. Siku moja baada ya kuwa amepigika, maisha yamempiga, ndo akawaza kusoma Biblia ambayo aliachiwa na mzazi wake. Alipoenda kufungua Biblia akakuta kuna cheki ya hela nyingi sana ziko benki na namna ya kuzipata. Kwa hiyo, lakini kabla hajafungua Biblia alikuwa anaishi maisha duni, maisha magumu. Hata na sisi leo tumekoswa hekima ni kwa sababu bado hatujazamilia kuipata, kuitafuta kwenye Biblia. Lakini tukizamilia kupata hekima inapatikana kwenye Biblia. Jambo la pili, ni lazima tuwe watu wa maombi.
Ukihitaji ukipata hekima ni lazima uwe mtu wa maombi. Hauwezi ukasoma Biblia bila kuwa mtu wa maombi. Yesu mwenyewe alikuwa mtu wa maombi. Ile Marko sura ya kwanza fungu la 35 anasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka kaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Kumbe ili upate hekima ni lazima uwe mtu wa maombi, ni lazima utafute muda wa kukaa miguuni pa Yesu. Katika kile kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, ule ukurasa wa 70, anasema sala azimlazimishi Mungu kushuka kwetu, bali ni sisi ambao tunainuliwa mpaka kufika kwake. Kumbe maombi hayamshushi Mungu kwetu, ila yanatuinua tunafika kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni upendeleo kiasi gani kuinuliwa kufika kwa Mungu? Ni lazima tuwe watu wa maombi. Jambo la tatu, ni lazima tumtumainie na kumtegemea Yesu pekee. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu ndiye mwenye uwezo wa kutoa hekima. Hakuna yeyote mwenye uwezo wa kutoa hekima, ni Yesu pekee. Wanadamu watakudanganya, hawana uwezo wa kupatia hekima, ila Yesu ndiye mwenye uwezo wa kutoa hekima. Isaya 53 fungu la 8 anasema, kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye isimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Tazama, Yesu anapigwa kwa sababu ya makosa yako. Kwa sasa inabidi umpende. Ili kusudi upate hekima ni lazima umpende Yesu. Utampendaje? Kwa kumtumainia. Tunategemea kumuona mtu anayempenda Mungu, ni lazima atamtegemea. Na rafiki, ukweli ni kwamba upendo hauangalii chochote ila namuona Yesu pekee. Yaani upendo hauangalii mafanikio, hauangalii ubinafsi, hauangalii cheo, ila upendo unamwangalia Yesu pekee. Kwa hiyo sasa, ili kusudi upate hekima ni lazima umtumainie na kumtegemea Mungu wa mbinguni peke yake. Katika Warumi 8 lile fungu la 37 anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kumbe ili kusudi tupate ushindi wa kuwa na hekima ni lazima tumtumainie yeye aliyetupenda. Yesu ndiye chanzo cha hekima. Yesu ndiye chanzo cha chemichemi. Yesu ndiye chanzo cha kila kitu unachokitaka. Kwa hiyo nikutie moyo na nikupendekezee, ni lazima utenge muda wa kumwamini na kumtumainia Yesu pekee. Katika Luka 22 na lile fungu la 42 anasema akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Sikia, watu wote wanaomtumainia Mungu, ombi lao litakuwa kama ombi la Yesu, kwamba mapenzi yako yatendeke. Kuna muda mwingine dunia inaongoza watu kupata hekima mahali fulani, lakini dunia haina uwezo wa kutoa hekima mahali popote pale, ila Yesu anaweza kukupa hekima. Mtumainie yeye, mtazame yeye, mtafute yeye, muombe, soma neno, mtegemee. Alishaahidi chochote utakachomwomba anatutimizia. Huwezi ukapata hekima ya Mungu usipofanya haya mambo niliyokuelekeza. Ni lazima tuwe na shauku ya kumtafuta Mungu. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kutukumbusha namna na kwa jinsi ambavyo tunaweza tukapata hekima. Jina lako tukufu lihimidiwe. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kusema nasi, ni katika Yesu Kristo, amina.